Mchungaji, shikamoo.
Marhaba, habari yako bwana?
Salama kwema?
Safi, vipi hali?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Vipi za mfungo?
Mfungo unaendelea, tuko nao. Ni wajibu wetu sisi Wakristo na Waislamu kutimiza hizi nguzo.
Na dabi nayo tuko nayo pia.
Na dabi nayo tunaifungia vile vile.
Nayo inafungiwa pia?
Tunaomba Mungu, tunaomba Mungu. Kwa hiyo Mungu atampa mtakaye, kwa sababu wote tunafunga sawa sawa na mahitaji yetu.
Sawa, mchungaji, mchezo wa dabi ndo huo hapo mbele yetu, kwa namna ambavyo unaitazama Young Africans timu yako, lakini pia unaenda kutupa jicho kuwatazama wapinzani. Nini ambacho unakitarajia kwenye dakika 90 pale Zanzibar?
Nachokitarajia mimi ni timu yangu kupata ushindi. Lakini tusitarajie tu kutoka kwenye vichwa, kwenye vinywa, kwenye moyo. Lazima na wachezaji waelewe kwanza sisi washabiki tunahitaji ushindi. Sisi tuko wengi tunaohitaji ushindi, lakini wanaoenda kutimiza ile hitaji letu ni wachache sana, ni 11 tu, ambao labda watazidi sana watacheza labda 13 au 14, kwa maana pamoja na yale mabadiliko. Kwa hiyo wale watakaopata nafasi ya kutuwakilisha watuwakilishe wakiwa wanajua kwamba sisi tunawategemea sana wao, na ni mechi ambayo huwa inabeba matumaini ya kila mmoja, matumaini ya wachezaji wenyewe kwa maana ya kuosha nyota zao. Mchezaji hasifiwi bila kufanya vizuri kwenye dabi. Mchezaji hang'ai bila kufanya vizuri kwenye dabi. Kuna wachezaji waling'aa kwa mechi moja tu na wakapotea, hatujawasikia tena. Kuna Makapu upande wa Yanga alicheza vizuri sana mechi ya Yanga, akang'aa sana, watu wakamwimba wakamwimba, lakini basi akapotea, lakini alionyesha uwezo wake. Kuna kina Pato Ngonyani walicheza vizuri sana mechi za Yanga, wakaimbwa wakaimbwa wakapotea basi, lakini walionyesha uwezo wao kwenye mechi hiyo kubwa na iliwatangaza. Kwa hiyo waliendelea kuitwa wachezaji wakubwa, lakini wachezaji walionyesha uwezo kwenye mechi moja tu. Kwa hiyo ndo hivyo, wachezaji wanaenda kwenye hii mechi wakiwa wanajua ndio inabeba matumaini ya kila mmoja. Matumaini ya majumbani kwa maana Simba na Yanga ambao wako majumbani, matumaini ya kwenye vijiwe kwa maana wa Simba na Yanga ambao wanakaa kwenye vijiwe, matumaini ya maofisini kwa maana Simba na Yanga ambao wako ofisini. Kwa hiyo wacheze wakiwa wanajua timu zao zimebeba nyoyo za watu ambao wapo kila sekta, na ujue kila mmoja wanatambiana kwa namna yao. Kwa hiyo waende wakiwa wanajua wanawakilisha nyoyo za watu, wanawakilisha ahadi za watu na wanawakilisha matumaini ya watu. Kwa hiyo nawaomba hizi mechi wajitume kadiri ya uwezo wao, vipawa vyao walivyojaliwa na Mungu.
Kwenye eneo la waamuzi, baada ya bodi ya ligi kutangaza seti nzima ya waamuzi ambao watahusika kuhukumu mchezo huo, maneno yameanza kuibuka, wengine wakionekana hawajapendezwa na chaguo la waamuzi. Kwa upande wako wewe mchungaji, nini ambacho unakiona katika eneo la waamuzi?
Waamuzi wanateuliwa na chama chao FRAT, chombo cha waamuzi. Kwa hiyo kama wamejiridhisha, wamemwona anafaa, kwa nini sisi tukatae? Wao ndo wanaokagua vyeti vya hawa marefari, sio viongozi wa mpira. Viongozi wa mpira wao wanakagua wachezaji wao, na marefari wanakaguliwa na chama cha mpira pamoja na FA nafikiri, yani TFF. Kwa hiyo sisi kuwakataa maana yake ni kuwadhalilisha kwanza viongozi wa FRAT kwamba wanapitisha watu ambao hawajui. Lakini Mwanchui sio refari mdogo, ni refari mkubwa ambaye amechezesha mechi nyingi hapa. Kwa hiyo kutokuchezesha dabi ilikuwa ndo mechi yake ya kwanza dabi, sio kama uwezo wake mdogo. Kwani alichezesha dabi gani akaharibu mpaka wakaona kwamba huyu hawezi tena kuchezesha dabi? Kwa hiyo na kila mtu huwa kuna mwanzo, huenda labda anaweza akatuonyesha maajabu tukaona mbona tulikuwa tumechelewa kumpa dabi huyu, kwa sababu kigezo wanachomkataa hata wao ukiwaambia tueleze kwa nini unamkataa, hawezi wakakupa jibu zuri. Basi tu ni kwa sababu wamezoea kuona akina Arajiga, wakina Kayoko, wakina nani, lakini wote wale ni marefari ambao pamoja na kuamini nao wanafanya makosa, wanataka kuwapiga vile vile. Sasa kama watu wanachezesha mnataka kuwapiga, leo mmebadilishiwa, hamtaki, sasa mnataka achezeshe nani? Hayo yote ni maneno tu ambayo tunarudi kule kule kwenye mind game, labda wanataka kuwachezea Yanga waone kama vile wanataka kuwatoa kwenye mchezo, lakini Yanga ina miaka 90. Michezo hii wanaoifanya ilishachezewa sana huko nyuma, kwa hiyo hakuna mchezo utakaoleta ukaonekana mpya kwa Yanga.
Yanga imeshachezewa michezo yote unayoijua wewe yote, kudhulumiwa, kupendelewa, kusalitiwa, kila kitu ilishafanyiwa. Kwa hiyo hakuna jipi utakalolifanya Yanga wajafanyiwa. Atakumbuka tu ili tulifanyiwa mwaka fulani, wakati hata wakati mwingine wewe hujazaliwa. Kwa hiyo waache maneno, waache kuleta pressure kwenye vyombo hivi vinavyoteua marefari, kwa sababu kama watamkataa huyo ataletwa mwingine, Yanga nao watamkataa, hiyo mechi itachezeka. Haya sasa hawamtaki, wanamtaka nani? Na wakimtaka mtu fulani, na maana Yanga nao hawatakubali, kwa nini apendekezwe na Simba? Na akimkatalia huyo Yanga nao akikwambia mnamtaka nani, nao hawatakubali, watasema kapendekezwa na Yanga. Waache maneno, waache achezeshe. Kama atachezesha vizuri sisi situpo, kama atachezesha vibaya sisi situpo, tutaona. Lakini usianze kumhukumu wakati hata kazi yenyewe hajafanya. Sasa hiyo kwanza ni kumdhalilisha mtu mwenyewe na kumkatisha tamaa, kwa sababu kama mechi zingine zote kachezesha vizuri na ni sheria zile zile 17, kwani Simba na Yanga wana sheria zao tofauti? Wana sheria zao za big match, si ni zile zile? Sasa nini sasa wanachokuwa na wasiwasi ikiwa mechi zote anachezesha na TFF wanalizika na Frati wanalizika na wanampa mechi zingine, kwa nini sasa hizi wamletee shida? Haya ni mambo tu ambayo yanazidi kutufanya Watanzania tuonekane kwamba bado tuko nyuma sana kimpira.
Urahisi na ugumu wa mchezo kwa upande wako mchungaji unautazama vipi?
Ni dabi, dabi haijawa nyepesi. Dabi zamani tulikuwa tuna msemo wanasema Yanga mbovu inafungwa inaifunga Simba nzuri, na Simba nzuri inafungwa na Yanga mbovu. Lakini kwa miaka hii ya karibuni hilo lilishafutika, kwa sababu kama ni Yanga nzuri Simba si mbovu, basi Yanga ingeifunga mara 6. Lakini pamoja na ubovu wake Simba anakandikwa vile vile na ubovu wake. Kwa hiyo Yanga nzuri, kama Yanga wataenda kutoa 100% kwa uwezo wa wachezaji wao walionao, bado Simba hana pa kutokea. Mimi ninavyoona, waombe, wafunge, wafungulie, wafanyaje, waombe kila kitu wanachokijua wao, kwa sababu Mungu anayemuomba na sisi wengine ndo tunafunga kwa ajili ya Mungu huyo huyo kuiombea timu yetu. Kwa hiyo wao wataomba na sisi tutaomba, Mungu sasa atampa anayemtaka kwa siku ile. Lakini kama kweli wachezaji wa Yanga kwa uwezo wao nilionao waamue kuitaka mechi, waamue kutoa walichonacho, kaka, mimi nakwambia hakuna mchezaji wa Simba kuweza kuwazuia Yanga akitaka kitu. Tunaongea kimpira, hatuongei kishabiki, kwa sababu hata ukiangalia ile individual skills bado wachezaji wa Yanga wana uwezo mkubwa kuliko wachezaji wa Simba. Pamoja na kuwa wanasema kwamba hawa wachezaji walioongezwa dirisha dogo wana uwezo mkubwa, mimi nakwambia believe or not, utawaona Jumapili. Hapo ndo utaamini maneno yangu kwamba wamesajili wachezaji machachari au hatari, na utajua Yanga wana wachezaji hatari au makini.
Mchungaji, lakini tukitazama maingizo mapya ya upande wa Simba na tukija tukatazama maingizo mapya upande wa Yanga, hasa dirisha dogo, kuna wale ambao tayari wameshatuonyesha wana kitu. Tunarudi tena nyuma kutazama michezo ambayo wameicheza mara baada ya dabi ya siku ya kesho. Tukiangalia JKT amekufa bao 5, lakini tukija tukawaangalia Simba wametoa suluhu pale uwanja wa Jamhuri Dodoma dhidi ya Dodoma Jiji. Hii inakupa taswira gani sasa kuelekea kwenye dabi yenyewe?
Mpira wa hizi timu haupimwi namna hiyo. Yanga si unaona akampiga mtu bao 5, anaweza akaenda mechi ya dabi akacheza tofauti na ulivyokuwa unamtegemea. Simba si unamuona ka draw, anaweza akaenda kwenye dabi akacheza tofauti na ulivyokuwa unamtegemea. Kwa hiyo hizi dabi mara nyingi huwa hatuna majibu sahihi. Majibu sahihi huwa tunayakuta siku ile ile kutokana nao wenyewe walivyoamka, kutokana na wenyewe walivyojipanga, kwa sababu asilimia kubwa ya dabi huwa hawaichezwi ndani ya uwanja. Asilimia kubwa ya dabi inachezwa nje ya uwanja. Sasa kuchezwa nje ya uwanja, wewe utaniuliza sasa, kwa nini ichezwe nje ya uwanja matokeo yapatikane ndani ya uwanja? Hapo ndo ugumu wa dabi unapoijiaga sasa, kwamba kwa nini ichezwe nje ya uwanja na matokeo yapatikane ndani ya uwanja. Hapo ndo kasheshi inapokuja, na mimi siwezi kufafanua zaidi. Kama kuna mwingine anayejua utakuja kumuuliza hili swali atakuelewesha. Mimi sifahamu, lakini ninapojua Simba na Yanga inachezwa nje ya uwanja, matokeo yanapatikana ndani ya uwanja. Kwa hiyo ndio hicho tunachosubiria. Kwa hiyo watu wanaweza kujipanga vizuri nje ya uwanja wakapata ndani ushindi ndani ya uwanja.
Huenda mchezo ukaamuliwa eneo gani hasa ukiitazama Young Africans na ukitazama na Simba pia?
Mchezo utaamuliwa dakika 90 bila kujua maeneo gani atakayoamua, lakini dakika 90 ndio utakaoamua, na wale waliojipanga vizuri na wale waliojiandaa vizuri ndio watakaoamua mechi, lakini maeneo gani itaamua, sina utaalamu wa ukocha.
Mara nyingi anatajwa Pacome kwenye kikosi cha Young Africans, ubunifu zaidi na uwezo wa kunyumbulika hasa kwenye eneo la mpinzani. Ukija kwa upande wa Simba, wengine wanamtaja Clatous Chota Chama na maingizo mengine. Kwa upande wa Young Africans, unamuona Pacome akienda kuamua mchezo?
Mimi naona timu nzima tu itaenda kuamua mchezo, kwa sababu huyo Pacome mwenyewe naye sasa hivi ni maji kupwa maji kujaa, sio kama Pacome yule wa zamani. Kwa hiyo siwezi kumdharau sana wala siwezi kumsifia sana. Tuache tu yeye kama ni mchezaji wa Yanga akatoe uwezo wake alionao kwa siku hiyo basi, lakini siwezi kusema kwamba mechi yeye ataenda kuiamua. Watu watacheza kwa kushirikiana, kama yeye atatokeza kuwa mnyota wa mchezo sikatai, kutokana na bidii zake atakazoziweka, lakini ninachoamua ni kwamba timu zote zitaenda kucheza kwa kushirikiana ili kupata ushindi wa pamoja. Yeah.
Shukrani sana mchungaji.
Asante sana.